Tumefanya dhambi gani hatusikilizani? Lipi kubwa? Kuwa rais sowe kushakuwa Karume, kuwa rais sowe ushakuwa Shein. Si sasa kuna Huseni, si naye ataondoka, atakuja mwingine. Lakini hatima ya nchi yetu inakwenda wapi? Dr. Karume anasema Babu Duni, nakujua wewe matata, lakini nakufahamu. Kwa hivyo kwa ufupi, haya yatakayosemwa na mwenyekiti ni matokeo ya mjadala na lugha sasa na tafakuri kubwa ya viongozi hao wawili na sisi wawili. Tukiyasema wakenda wakishauriana na kiongozi Dr. Hussein, yakirudi mengine yalikuwa magumu mno, lakini tukikaa tunachambua kama karanga. Mwisho unaona Babu Karume asema natamani nirudi miaka 20 nyuma na mie niwemo. Kwa hivyo tumefika hapo tutakapoelezwa. Sisi tukawaambia, atakwambieni mwenyekiti, tulishaomba ruhusa kwenye chama, tunaambia na nyie nendeni mkasikilizane huko. Lakini suala la msingi, miaka 60 ile hatutokuwepo sisi. Kufika kule tunakuandaa sisi tulokuwepo leo. Tukivuruga si kijukuu changu wala chako mzee Karume wala chako Dr. Shein. Maana nawaambia mie siamini kwamba mjukuu wa Karume naye atakuwa rais. Akacheka. Sasa kama mjukuu wa Karume hawezi kuwa rais, na Babu Duni sidhani kama atakuwa rais. Lakini aje aishi vipi miaka 60? Waandalizi ni sisi. Na ndugu zangu, sisi sote ni wamoja. Nilimtania, si bora simseme pale, nikamwambia wewe si tumeoa kwako wewe? Akaambia ndio. Si wajukuu zako wanakuja kwangu mie kwa Babu Duni? Nani hapa hajaolewa na CCM? Nani nyie hapa? Nani hajaolewa CCM hajaolewa na ACT? Kama si mjomba, babu, mkwe, baba mdogo. Tunahitaji kufanya mabadiliko, tuendeshe nchi yetu kwa utulivu. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tumejitahidi tulivyoweza. Nategemea inshallah na wale vichwa ngumu wa CCM watazinduka.